Kuna mambo ya makanisa na tunaambiwa kwamba kuna wengine wamejitokeza kwamba watu wanakufa kufa kwa makanisa. Mimi kama mimi naonelea kwamba hakuna shida hao watu wakikufa, Bwana Spika,
Hakuna shida.
hao watu wakikufa. In fact ni mzuri hao watu wakikufa zaidi, Bwana Spika.
Ai.
Umejua Bwana Spika,
Mimi nakusupport. Hakuna mtu mwenye anakukujia kwa nyumba.
lazima utumie akili ukienda kwa kanisa. Kama una akili, enda ukufe huko. Usikuwe uko na mwendo wa uenda wazimu yako unaenda kwa kanisa uombewe. Usikuwe tu ufala sana. Nasikia ati kulikuwa na pasta fulani aliambia Mluya fulani kwamba aache kukula ugali. Mluya akaacha kukula ugali akakufa. Bwana Spika, that was unfortunate event. But huyo Mluya nasema it is a great disservice to Waluya kwamba hakukuwa na akili. Mtu akuambie kwamba acha ugali, alafu unaacha, unaamini tu hiyo story, we unataka kuenda mbinguni. Bwana Spika, mtu mwenye hana akili does not deserve to live. Bwana Spika, that person deserve to die. And I, in fact, au makanisa wanatusaidia kuwatoa hao watu by 2027 najua wata reduce hii number. Watakuwa wanaenda huko makanisa wanakufa hivyo hivyo, wanakufa wanakufa, so that watu wenye wanaweza reason ndio wabaki, because there is no way unaweza enda kanisa uambiwe usikule alafu unaacha. You are abnormal, you are sick, but watu hawawezi kukuambia. Lakini sasa mi nakuambia, let me talk about African Union. Hata hiyo kitu sikuwa nataka kuangalia hiyo mambo ya kifo. There is a question whether Raila Odinga will be African Union Commission chair. The great problem in Kenya, most of us have been marooned to reason like people from the mountain. Most of us here. They are thinking that there are 6 million people who will be seated from the top of the mountain, na hiyo siku ikifika watakuwa wanapiga kura. It is only 49 people who will vote, Mr. Speaker. Only 49. Only 49.
And they are not from mountain.
And they are not from Mount Kenya, Mr. Speaker. None of them, hata mtu mmoja atoki Mount Kenya. Niliona mwingine akitoa opinion poll. Niliona mtu mwingine akitoa opinion poll, Mr. Speaker, kwamba Raila ako na 2% na mtu mwingine sijui ako na 90%, sijui 90 ngapi. How can a normal Kenya reason that way? There is a problem in Kenya, Mr. Speaker. There is a real problem. Where did you even take that opinion poll? Which president did you talk to? To ask that utapigia Raila ama utapigia? Which president? You know, it is presidents of Africa voting for Raila Odinga, not hoi polloi from Mount Kenya and this other part of the world. It is presidents of Africa. And I'm wondering that even the schooled one, wakianza kureason on how the outcome of that election will go, they're just becoming funny. Mtu anakuambia so and so is going to win. But if you ask him how, he can't explain. Kuna mtu mwingine aliniambia kwamba there is a summit ya Waislamu walikaa chini wakaamua kwamba mtu ya Djibouti ndio wanaenda kusupport. That summit consists of 57 members worldwide. So is this election going for the world or for Africa? The membership in Africa are 14. And we remember also very well that it is the same country in 2021 that Kenya, Nairobi competed with for United Nations Security Council, non-permanent position in Security Council.
I know most of us does not remember that. And ile dunia mzima ilikuwa inapiga kura. Iko Afrika peke yake, dunia nzima ilikuwa inapiga kura. The same Djibouti ndio walikataa kudropia Kenya. Walichukua namba 2, lakini namba 2 ya huko, kwa sababu hakukuwa na mtu mwingine. So Mr. Speaker, these elections, the campaign will be diplomatic and give and take. I'm not sure what the Djibouti has. I'm told that they have got several bases za wanajeshi wa Amerika, wanajeshi sijui ya England, sijui ya huko. I'm aware America will not be voting. I'm aware England will not be voting, Mr. Speaker. I'm aware Russia will not be voting.
But they can influence. Wanaweza influence some countries. The same na British.
I'm going to talk. I'm going to talk about that. I'm aware China is not are not going to vote. But do you know that even in Kenya, the same countries has got bases here? And in Laikipia, Batuk is there. The British are training here in Laikipia. And if you ban them from training here, then there is no better climate to train for the British people. In Mpeketoni, the United States training there, Mr. Speaker. Hapa ng'ambo, si kuna wa Jerumani hapa karibu na yapo. So the question of the influence, then if the influence will be that mtu kwa sababu wako na bases on some places, then hao watu pia watoe bases yao hapa wapeleke huko, if people will be arguing on bases. So the idea of Francophone, the idea of Islamic State, the idea of Anglophone, the idea of Lusophone, Mr. Speaker, the Francophone in Africa are 21. But those who will vote are less than 19 because others has been banned. The Anglophone are 24. But those
Francophone ni wale wenye wanaongea Kifaransa, sio?
Sam, Anglophone ni nini?
Anglophone ni wale wenye walikoloniziwa na wazungu kutoka Britain.
Elezea.
Hii Anglophone ongea kwa Kiswahili hatusikii.
Francophone.
Tunasikia cyclophone.
Ah,
Not Cyclophone, ni Anglophone. Anglophone is for the British, where British colonized in Africa and other parts of the world. Francophone are where French colonized. French-speaking nations. So Lusophone are the Portuguese. So when I'm saying that Anglophone are 24, Francophone are 21, and most of the Francophone has been banned from voting, then you must understand that.
Most of only four countries, my
Bwana,
Who gave you the opportunity
friend. Don't lie.
point yako ni gani?
to talk?
bwana.
Four is a great number.
Bwana Deno.
Only four
Bwana Deno.
Wewe jamaa.
countries.
Kuna swali leo, wacha niulize swali.
Wacha tumurekebishe.
Vijana ulipewa time uongee na English hapa ukasema
Si unainua mkono unarekebisha mtu hapa ukasema
Speaker sir, sijawahi uliza swali, wacha niulize swali.
Uliza swali.
Asante sana Mr. Speaker. Yes, it is now speaking English. Yes, we are speaking now. The big question tonight is that what is your point? We are not getting the point. Sisi tunasikia tu saxophone, anglophone. Anglophone, what is your point?
Deno ulikuwa sikia, nataka udile Deno, uliza hiyo kitu yako.
Can you tell us?
Kuja hapa, kuja hapa. Eh? Uko na echo tu kule kando.
Umetuambia mzuri sana. Ngoja. Ngoja, sawa hivi.
Can you tell us?
Umetuambia mzuri sana. Most of Saxophone hizo sasa ati wamebaniwa. Which country and which, ngoja, which country and which country?
What is Cyclophone?
Because according to my understanding, I know it's only four countries which is being led by the military.
We just look for saxophone. So people
Tell me another country. Raila ataanguka, my friend.
Mzungu na Mluya na Jaluo Kizungu. Usitoke hapo, simama hapa.
Yo, order. Unajua
Okay, thank you. He's making a lot of sense. So let me assist him and for those people who maybe may need to hear whatever I'm about to say. Apart from Senegal, in Sahel region, every country is banned there. Sahel region. So check Sahel region apart from Senegal.
Senegal, Niger,
2.
and
Kenya,
Burkina Faso 3.
Uganda,
Gabon 4.
Congo.
Gabon is not banned, my friend.
So I'm the one telling you.
Gabon is not banned.
Wacha kudanganya watu.
Burkina Faso 5.
I know it's only
Morocco. Are you aware of Morocco?
Morocco is not banned.
Morocco is not banned.
Morocco is not
Mo,
Somalia, Somalia.
You are aware that Sudan is banned.
Sudan wako na president. Sasa wanabaniwa.
Sudan pia amekuwa banned. So I'm talking to people who love it. So Mr. Speaker, Mr.
Baba
Speaker, I'm finalizing.
Morocco is Maghreb.
Malizia.
I'm finalizing.
Kwani Sam amalizie bwana.
I'm finalizing. Kitu najaribu kusema bwana Kimbikimbi. Wewe ndio umeniuliza nini najaribu kusema. Kitu najaribu kusema ni kwamba watu wengi wanajaribu kueneza uvumi kwamba Kimbikimbi wewe ndio nakusaidia ili we pia uende utangaze hii kitu naenda kukuambia. Na kueleza ya kwamba na watu wengine kwamba the Anglophone, hii kitu nasema, and the Francophone. Initially the Francophone walikuwa wanapiga kura kwa pamoja, walikuwa wanapiga kura kwa pamoja kama tu Mount Kenya. But today, two of those countries, Mr. Speaker, the country like Democratic Republic of Congo and Burundi, they have declared that they are going to support Raila Amolo Odinga. So that means that out of 19 countries, then two of them is out. But remember, for you to be African Union chairperson, you must get at least 32 countries to vote for you. So it is a long thing for one to be chairman. But I believe, Mr. Speaker, that as per the campaign, the way the campaign is going today, and you see that yesterday William Ruto was campaigning with Raila Odinga, walikuwa wanaita kila president kuja ukule yako hivyo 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 hivyo. So Raila Odinga ako na opportunity ya kuwin hiyo kitu flat footed. But
Wanatoka hapo time imeisha.
Order, order, Kimbikimbi.
alternatively, Mr. Speaker,
Wewe unapiga kelele,
Raila
alternatively, Mr. Speaker,
unapiga kelele na huyu.
ana kinene ya kuwin manake.
Mr. Speaker, finally, even if Raila Odinga does not win,
Utaangusha hivi.
in 2027, Raila Odinga, we will vote for him as a president of Republic of Kenya. So we have got both options. So akilose huko anarudi Kenya, tunampigia tu kura. Na tena, in fact, hao watu wakikosa tu kumpigia, kuanzia mwezi wa tatu tunaandamana mpaka mwezi wa sita. Mwezi wa sita tunasoma budget tena, mjenzi wanaandamana, tunaanza campaign ya 2027. So don't worry, hata Raila akilose huko tunarudi hapa 2027 Raila Amolo Odinga. So don't worry. Thank you very much.
Okay, asante sana.